Naam, yanayofungamana na hayo ni kwamba Wakenya wana muda hadi kesho wa kuwasilisha maoni yao kuhusu hoja iliyowasilishwa bungeni ya kumwondoa mamlakani naibu rais Rigathi Gachagua.
Bunge la Kitaifa liliongeza muda wa vikao vya ushirikishi ambavyo sasa vitaandaliwa katika maeneo bunge yote na katika afisi za wawakilishi wanawake katika bunge la taifa.
Kwingineko, kikao cha ushirikishi wa umma jijini Nairobi kilikumbwa na vurugu leo katika ukumbi wa Bomas.
Kwenye taarifa kwa vyombo vya habari, katibu wa bunge Samuel Njoroge alitangaza kuongezwa kwa muda wa ushirikishi wa umma hadi saa 11 kesho. Wakenya wataweza kuwasilisha maoni yao katika maeneo bunge yote 290 na afisi za wawakilishi wanawake katika bunge la kitaifa kwenye kaunti zote 47 au kupitia barua kwa katibu wa bunge la kitaifa kupitia posta au barua pepe. Hivi leo wakazi wa Nairobi walifika kwenye ukumbi wa Bomas of Kenya kushiriki katika kikao cha umma. Hata hivyo, kikao hicho kilikumbwa na vurumai baada ya kundi la vijana kumshambulia mwanaharakati Morara Kebaso. Hata hivyo, utulivu ulirejeshwa na kikao hicho kilichohudhuriwa na wabunge kutoka kaunti ya Nairobi kikaendelea.
Na ndio sisi kama Gen Z tunasema hivi, sisi hatuna ukabila, na ndio maana tunasema ni kufa makanga, kufa dereva.
Huku baadhi ya washiriki wakikubaliana madai yaliyowasilishwa bungeni dhidi ya Gachagua, wengine walitoa wito wa maridhiano baina ya Gachagua na Rais William Ruto.
Mimi nikiangalia hii serikali vile inatupeleka, sioni mwenye tunafaa kuacha hapo.
If we advocate for reconciliation, trust me, it won't work. Because by the time president and a deputy, they reconcile, it will take a lot of time.
Gachagua anatarajiwa kufika katika bunge la kitaifa Jumanne ijayo kujitetea kufuatia madai yaliyowasilishwa dhidi yake. Gichuki Wachira, Darubini.